Umekuwa ni mchezaji ambaye una consistency kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya misimu 10 mfululizo, naweza kuuliza hivyo. Ni siri ya mafanikio ni ipi? Tunaweza tukaanzia hapo.
Siri ya mafanikio ni mazoezi, lakini na kujitunza na kutambua kwamba hii ni kazi yangu. Mimi sichukulii kama ni sehemu ya kujiburudisha tu, lakini hii ni sehemu ya kazi ambayo imenipa mafanikio makubwa sana. Naheshimika, nikipita sehemu natambulika. Kwa hiyo lazima niheshimu, lazima nithamini kuhakikisha kwamba naendelea kufanya vizuri.
Sawa, umeonekana kuwa bora sana kwenye nafasi ambayo unaicheza kwa maana ya fullback left, na hii sio sasa hivi tu, hata miaka ya nyuma, kuanzia kwa wachezaji wa nje wanaokuja, lakini na wa ndani umeonekana kuwa bora. Naweza kutumia reference ya Asante Kwas, lakini pia naweza kutumia Valentino Noma ambaye yupo. Ni wachezaji wazuri sana, lakini umeonekana kuwazidi kimbinu. Hii ina maana gani kwako?
Haina maana yoyote, nafikiri ni nafasi tu. Mwalimu anatokea tu sababu kila mchezaji katika klabu ambaye anasajiliwa ni mchezaji mzuri. Na haiwezekani tukacheza wote kama tumesajiliwa 27 au 30 wote tukacheza kwa wakati mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo kila mtu atapata.